Na nusu Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba kuna moto unawaka katika hili jengo la ambalo liko hapa mtaa wa Kaluta na Rwagasole, na baada ya kupata taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi tulituma askari wetu kwa ajili ya kuja kuweka hali ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika huu mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Baada ya askari wetu kufika hapa, ikawa bahati nzuri wameweza kufanya crowd control kubwa sana, na mara moja taarifa tukazitawanya kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala la kuzima moto pamoja na wadau wenzetu wa TANESCO ambao kazi yao ni kuweka usalama pia wa mambo ya umeme. Kwa hiyo mara moja vyombo vyote hivyo viliweza kufika kwenye eneo la tukio na jitihada za pamoja za kuzima moto zilianza kufanyika. Katika tukio hili moto uliendelea kuwaka, ambapo katika taarifa ya awali ambayo tunaipata mpaka sasa tukiwa hapa kwenye eneo la tukio ni kwamba moto huu umeanzia katika store ya mama mmoja ambaye kwa sasa tumemfahamu kwa jina moja, anaitwa Mama Riziki. Huyu ana store hapa juu kwenye hili jengo ambapo anauza vifaa vya urembo na vifaa vingine, mifano ya wanasesele vya kuchezea watoto. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mali zake huko na huko moto ndiko ulikoanzia. Lakini kwenye floor ya chini kulikuwa na duka la bwana mmoja anaitwa Lucas Regama. Huyu Lucas Regama naye ni mfanyabiashara ambaye ameweza kuokoa mali zake zote. Kwa hiyo ina maana floor ya chini haikuweza kupata moto. Lakini sambamba na hivyo maduka mengine ambayo alikuwa amezunguka ndani ya hili jengo pia kwa upande wa chini, chini ya usimamizi wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wameweza kutoa mali zao ambazo hazikuteketea na moto. Lakini kimsingi ni kwamba mali zote zilizokuwa juu kama mnavyoona, idadi kiasi kikubwa cha mali kimeungua. Tumejitahidi kumtafuta huyu mama ambaye anamiliki store ya juu huko ambaye kwa jina anaitwa Mama Riziki. Tumefahamu kwa jina moja tu la Mama Riziki, ambaye sasa hivi haonekani kwenye hili eneo, na bado tunafuatilia kwa kushirikiana na familia yake kuona amekwenda wapi. Pengine amepata mshtuko kutokana na hili ambalo limetokea, lakini jeshi la polisi litaendelea kumtafuta ili kuona usalama wake ukoje huko alikoenda. Lakini mpaka sasa hatuna mtu yeyote aliyepoteza maisha au aliyejeruhiwa kutokana na moto huu. Moto huu kimsingi umeweza kuteketeza hili jengo la juu ambalo jengo lenyewe pia lilikuwa katika hali ya kuendelea kujengwa. Kwa hiyo jeshi la polisi tutakaa na wenzetu wa zimamoto na wadau wengine wote waliohusika katika jambo hili la kuzima moto kuweza kubaini nini chanzo cha huo moto.